Nimwambia mwenyekiti akiwa na nafasi nimpitishe shambani akaone na anishauri na mimi nilifike huko mliko nyinyi. Kwa hiyo mko na wenzenu kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa kuwawezesha watumishi wetu, na moja ya hoja mnayoiweka kwenye magrupu yetu tunapojadiliana ni kwamba kazi hii ifanyike na watumishi wetu. Ndio maana leo tuna kikao nao, wako hapa wataifanya kazi hii pamoja na wenzao wachache kama nitakavyosema hapa mbele, lakini tumeyabeba maoni yenu na tumeanza kuyafanyia kazi. Endeleeni kusema, sisi tutasikiliza. Tutasema machache sana kwenye yale makundi. Jukumu letu ni kuyabeba yale ambayo mnayo kwenye vifua vyenu ili tuweze kuwatumikia ipasavyo. Ndugu washiriki, kwa awamu hii ya kwanza, kwa fedha hizi nilizotaja kwamba tunakwenda kuchanja ng'ombe wetu na tunataraji kwenda kufikia ng'ombe 19,097,223. Ng'ombe wetu watachanjwa dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo milioni 20,900,000, nao watachanjwa dhidi ya ugonjwa wa sotoka ya mbuzi pamoja na kondoo. Lakini vile vile tumemwona mwenyekiti dada yangu hapa wa ufugaji wa kuku, tunakwenda kufikia kuku wetu wa asili milioni 40 kwa mwaka huu ili tuwe na ufugaji ulio salama kabisa. Juhudi hizi za serikali kusimamia udhibiti wa magonjwa ya mifugo kwa kutoa chanjo kutasaidia kutokomeza magonjwa yenye athari na vikwazo vya kibiashara pamoja na kupunguza matumizi makubwa ya dawa kwa wanyama wetu ambayo yanasababishwa na usugu wa vimelea dhidi ya dawa ambao kwa sasa ni janga la kidunia. Wamesema watangulizi wangu, tumempata rais msikivu, rais anayeshughulishwa na changamoto za wananchi wake. Amefungua mipaka ya nchi yetu. Tumefanikiwa kupata masoko mengi kwa ajili ya mifugo yetu na mazao yake. Moja ya changamoto ilikuwa ni hii. Mama akasema twendeni kazi ili sasa sisi inawezekana tukawazidi hata waliotutangulia kama tutaifanya kampeni hii vizuri na tukianza chanjo tukaifanya sawa sawa, tutaweza kuyafikia masoko mengi zaidi duniani. Daktari Samia oye! Ndugu washiriki, kampeni hii ya chanjo kama nilivyosema awali itawashirikisha hawa tuliokutana nao leo, maafisa ugani wetu, wataalamu wetu wa serikali katika ngazi za serikali za mitaa. Lakini pia kwa kuwa tunatambua ni wachache, hawawezi kutufikia wafugaji wote kwa wakati mmoja, na sisi tunataka tulifanye zoezi hili kwa ufanisi wa hali ya juu. Serikali yetu imeamua, na hili nawashirikisha wafugaji wenzangu kwamba tutakwenda kuwatumia pia wahitimu wetu kwenye vyuo vyetu vya mafunzo ya mifugo na ambao tayari wameshasajiliwa na baraza letu la veterinari Tanzania, ambao bado hawajapata ajira, tuwape kazi ili watuhudumie. Tumewasomesha wenyewe, lazima tuendelee kuwapa kazi na watuhudumie sawasawa. Na kwenye kipande hiki tumepanga kuwatumia vijana 3540 wataalamu wa afya ya wanyama. Tukiwaunganisha hawa pamoja na wataalamu wetu, tuna uhakika tunakwenda kumfikia kila mfugaji aliyepo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji wenzangu, niliamua niliseme na hili kwa sababu mjadala mmojawapo ninaouona ni nyinyi kutokuwa na imani ya zoezi hili kufanywa na mtu ambaye sio mtaalamu aliyoaminiwa na serikali. Tumelibeba, tumelifanyia kazi, tunawaleta kwenu ili watufanyie zoezi hili kwa ufanisi mkubwa kabisa. Ndugu washiriki, kampeni yetu hii itarahisisha pia ufuatiliaji wa milipuko ya magonjwa, lakini tutaweza kuongeza usalama wa chakula chetu hasa kwa mazao ya mifugo yanayouzwa ndani na nje ya nchi. Aidha, nitumie fursa hii Kuwakumbusha maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa